Napenda kulima na napenda pia wafanyakazi walime. Mahali pekee ambako hatutakuletea TRA kule shambani. Lima miogo yako mingi, uza tu, hata EFD kama hauna kule shambani kwako, hakuna mtu atakaye kufuata. Lengo ni kuhakikisha wafanyakazi pia hamjifungi mikono kufanya shughuli nyingine ambazo zinaweza zikawaongezea kipato, lakini msifanye wakati wa muda wa kazi, ili tusiwanyime wananchi fursa ya kuhudumiwa. Sisi ni wafanyakazi wa serikali, lakini at the same time pengine wakati fulani nakusaidia kujishughulisha ili ujiongeze kipato, ili uonyeshe mfano. Lakini lingine pia, ili usiingie kwenye vishawishi vya kucompliment kipato chochote kidogo ulicho nacho kwa njia ambazo ni za rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Ukianza kufanya kazi ya kula rushwa, hata simu ya mkuu wa mkoa ya usiku lazima ujiulize mara mbili mbili. Sijui atakuwa amesema watu hapa walivyo waongo. Ndio yanayokujaga mawazo haya. Afisa anayejiamini, simu yoyote hiyo ya waziri, ya mheshimiwa rais, halo saa, tumeamka hivi 1 2 3, kuna huku kwangu, naomba maelekezo. Basi. Sijawahi kwa kweli kuogopa simu ya mkubwa wangu yeyote, kwa sababu kwa kweli sijawahi kuingia kwenye jambo kama hili. Na mimi nina zero tolerance kwenye rushwa. Zero kabisa. Yaani kuna mahali mtu ananilalamikia, bwana rushwa yenyewe ilikuwa ndogo. Kwani ingekuja kubwa angeacha? Unajua wizi kinachoadhibiwa sio kiasi cha pesa kilichoibiwa. Inaadhibiwa tabia. Ndio maana mama kama unadokoa anapiga mikono, yaani umedokoa nyama nyingi kiasi gani, hiyo ni material. Ungeacha ungemaliza chungu kizima wewe. Kwa hiyo usije ukaanza kuendekeza kwamba hawana shughulika na hizi petty corruption. After all, petty corruption ndio malalamiko makubwa sana yaliyoko nchini. Hizo hizo ndogo ndogo zimewanyima watu fursa kubwa sana za kupewa huduma. Hizo 500, 1000, na kwenye taasisi zetu zipo. Lazima kama viongozi tuseme wazi ili tunaowasimamia wajue hatupendi. Tusianze kutafuta maneno ya kulembalemba kuhusu jambo hilo. Mafanikio yote tuliyoyafanya kama hatutaweza kudhibiti rushwa yatabomoka. Kwa hiyo naomba tuungane na hilo. Rushwa itatucheleweshea maendeleo. Rushwa itawapa haki wale wasiostahili. Rushwa itatukosesha viongozi bora, kwa sababu watakuwa wamenunua nafasi hizo walizopewa. Kwa hiyo nawasihi sana, hebu tujitahidi sana, kila mmoja awe ni askari wa mwenzake, kila mmoja awe ni mlinzi wa mwenzake, ili tutokomeze vitendo hivyo. Tuishi maisha ambayo wananchi watakuwa hawajiulizi mara mbili mbili, yule bila kitu nafikia anaweza kukusikiliza. Hapana, sio vizuri. Kanuni zetu zinatukataza na ni kosa la kimaadili na ni kosa la kisheria. Kwa hiyo tujitahidi sana, tujitahidi sana kuishi maisha safi. Dhamana ya utumishi tulio nayo haiwezi kupimwa kwa mshahara tunaopata, inapimwa kwa heshima na dhamana kubwa tuliyopewa. Na dhamana tuliyopewa ni kubwa zaidi kuliko mshahara, kuliko magari, kuliko ofisi tulizopewa. Kwa hiyo tutunze dhamana hiyo ya serikali. Tukifanya hivyo, ndugu zangu, tutaendeleza kwa urahisi yale yote ambayo mmetoka jasho jingi sana kuyajenga. Ninajua hayakuja hivi hivi, mimi nasisitiza tu yasije yakabomoka. Tusije tukamlea mtu ambaye ataanza kubomoa mafanikio hayo. Twende na kasi hiyo hiyo. General ameniambia kutoka mwisho tuko 4, tuone sasa hivi tunasogea mpaka ngapi tena. Fursa tunazo, tusimamie vizuri maeneo mbalimbali. Mkoa wetu ukifunguka, ninaamini uchumi wetu utaendelea kukua, na sasa hivi bado unakuwa kwa kasi na ni kasi kubwa. Tusimamie elimu, tusimamie maendeleo, tusimamie miradi, tusimamie uadilifu, uaminifu.
Na tuwasimamie watu wetu. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema awali, pengine nitakuwa nimesema kuliko nilivyotarajiwa, lakini hii ndio rehearsal yangu ya kwanza. Ninaamini baadaye nitasema kidogo zaidi kuliko sasa, kwa sababu pengine nitakapokuwa nasema yatakuwa programmed zaidi, au pengine nitasema zaidi kwa sababu mtakuwa mmenifundisha mengi zaidi. Lakini nimefurahi sana kwa namna ambavyo mmenipokea. Nawashukuru sana kwa taarifa, wale ambao mmenipa taarifa. Lakini kikubwa zaidi nakushukuru sana General kwa ukaribisho wako. Nimepata furaha kukaribishwa na mtu ambaye ninamfahamu kabla ya kuja hapa.